Kaunti ya Mombasa imeanzisha uchumi wa masaa 24. Majaribio ya uchumi huo yanafanywa katika soko la Kongowea ambalo ni mojawapo ya masoko makuu Afrika Mashariki.
Tunafanya kazi masaa 24 na tunaomba hao tukifanya kazi hiyo masaa 24 na watu waache kununua.
Katika soko hili shughuli na huduma zimeimarishwa, taa zimewekwa sawa na kamera za siri, huduma za maji safi zapatikana, huku usalama ukiwa umeimarishwa. Wakazi na wawekezaji katika sekta ya hoteli wakipata nafasi kununua bidhaa usiku.
Shukuru vile soko yetu imeanza kuwa na mwangaza na security imeimprove. So tunashukuru kwa sababu pia hiyo security imeimprove hapa ndani, hata nje tungeomba pia aongee na county commissioner kuwe hata mtu akinunua mzigo usiku anaweza kutoka hapa akaenda Kisauni ama kwingineko.
Naomba atuangalie vijana, tuko wengi hapa, wachukuzi, wabebaji, aweze kutuangazia, atuangalie biashara, kazi zote zinazotokea atupatie.
Ni mfumo ambao umewavutia wengi na kuzua hisia mseto kuhusiana na suala la usalama wa wanunuzi.
Tumemshukuru kwa kazi nzuri, hata kazi tukifanya mpaka asubuhi, lakini wakora ndio wamezidi. Sasa waangalie tukitoka hiyo usiku tusikatwakatwe, wengine tunaishi mbali.
Nafasi za ajira zimeongezeka kwani kuna wachuuzi wa mchana na usiku wenye kuleta bidhaa sokoni sasa wamepata afueni kwa wanawasilisha mizigo usiku na kuepuka msongamano wa magari mchana.
Hawa watu wangelikuwa wamewacha biashara saa 11:30, 12 kungelikuwa soko imefungwa. Sasa watu wanafanya kazi mpaka usiku. Nashukuru serikali kuu, tuko na OCS wa hapa hapa ndani ambaye kwamba tuko na police station hapa, inspectorate tumeweza kuongeza mataa kila pahali.
Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amesema mfumo huo utasaidia kukabiliana na tatizo la ajira na ni mojawapo ya mipango ya kufufua uchumi Mombasa.
Watu wanafanya biashara zao, wenye kuuza wanauza, wenye kununua wananunua. Na tukimaliza hapa tunataka kupeleka hii sasa iende katika soko nyingine zote.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.